Kutoka Zanzibar hapa visiwani wamekuja kuitazama Young Africans. Kwanza mnadhani nini kimekwamisha leo kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani?
Sie matokeo tuliyoyapata tumeyapokea kama sehemu ya mchezo, japo kwamba yametuumiza, yametusikitisha, hatukuyategemea, lakini mchezo ndo matokeo yake kama hivi. Kuna draw, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo sisi tumefungwa, tumepokea, lakini zipo sababu mbili tatu zimesababisha sisi tufungwe. Kwa mfano kama sisi tumetoka Zanzibar, tumekuja hapa, tuna siku tatu tangu tarehe 26 tumefika hapa, tunakata tiketi tunapata, alafu tunakuja kukaa nje ya uwanja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7, tushachoka yani kusimama nje, wakati uwezo wa kwamba tuingizwe ndani na tutulie ili timu yetu tuje tuishangilie kwa morali. Tumeanza kuchoka nje. Kwa maana hiyo viongozi walioshughulikia hili swala ndo walioanza kutufungisha sisi.
Pengine ndio sababu inaweza kuwa mmepoteza mchezo wa leo.
Hiyo ndo sababu moja, kwa sababu mchezaji wa 12 ni yule mshabiki.
Kwa nini?
Kwa maana hiyo sisi tumechoka tangu nje, tumechoka na mvua, tumechoka na kila kitu. Kama tungelikuwa tuko ndani sisi na tukapata kutulia na kupumzika, tayari muda ungefika vizuri wa kushangilia, tungekuwa na morali mkubwa.
Pengine ndio maana leo mlikuwa mnashangilia polepole sana.
Yaani tumeshangilia polepole kwa sababu ya kuchoka, kama vile tumesafiri safari kubwa sana.
Matumaini ya kwenda kupindua meza ya Algeria bado mnayo?
Matumaini inawezekana kwa sababu wao wameshinda kwetu, kwa nini sisi tusishinde kwao? Ukizingatia sisi tushashinda ugenini mara nyingi. Kwa maana hiyo hilo ndo tarajio letu na tutajipanga kwa hivyo kwenda kushinda ugenini.
Umeniambia tokea Zanzibar. Naomba nikuzungumzie ile swala. Nyinyi kwa upande wenu sakata la Feitoto kule mnalizungumziaje hasa kule?
Sakata la Feitoto sasa hivi sisi tunaona yani ni mtu kama ambaye labda
Hajielewi.
akili zake kidogo zimechukuliwa, kapewa mtu mwingine ndo anazitumia.
Kwa nini?
Kwa sababu kama wewe ni mchezaji umepewa mkataba na timu, halafu unaelewa nini mkataba, kwa sababu gani sasa uweze kuhelibika na maneno ya mtu wa pembeni mpaka wewe unafika kutaka kupoteza kiwango chako? Kwa maana sisi tunasema Fei hatuko pamoja na sisi Wazanzibari sote, hatuko pamoja na Fei.
Mmemwona kijana wenu Mudathir Yahya amekliki vizuri sana kwenye timu. Unazungumziaje kiwango chake?
Kiwango cha Mudathir sawa, tunaweza tukasema sisi hata Fei tumemsahau kwa sababu ya Mudathir.
Kuna Baka pia amekuja Yanga.
Umeona sasa? Na yani sasa sisi Wazanzibari akitoka huyu tunamsahau. Kulikuwa kuna kina Cannavaro, tunashukuru nidhamu zao zimekwenda pazuri, na Fei kama ingekuwa kakaa na Cannavaro vizuri, tunahisi ingefika pazuri zaidi, kwa sababu uwezo wanao. Lakini sasa tayari tunasema kafanya uroho mapema, kataka uroho mapema. Yani vitu vilikuwa vinakuja wenyewe, lakini yeye anataka kuvifukuzia, ndo tatizo.
Bana, shukrani sana ndugu.
Asante sana.
Mmetoka kucheza mchezo wa fainali mkondo wa kwanza, mmepoteza goli 2-1. Unaona matumaini ya kwenda kupindua meza ugenini?
Matumaini ni yapo. Ni mchezo tu. Kuna makosa tuliyafanya kidogo, tukarekebisha tukapata ushindi.
Unahisi makosa gani hasa ambayo yamewagharimu kwenye mchezo wa leo?
Yaani tuseme leo tulikuwa wazembe. Tulipata nafasi tukazichezea basi. Kwa sababu kupata nafasi ukazitumia.
Bado mna matumaini ya kuchukua kombe hili?
Matumaini yapo. Matumaini ya kupata ushindi upo.
Kwa asilimia ngapi hasa?
80% ipo. Ushindi upo.
Nasemaje? Mwarabu tunaenda kumuua kwake, tunaenda kumuua kwake.
Unasema Mwarabu? Bwana, kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
Sisi Yanga tunaongoza sana kuongeza ugenini. Dakika 90 hazijaisha, sisi Mwarabu tunaenda kumnyonga kwake.
Unahisi kitu gani hasa ambacho mmekosea kwenye mchezo wa leo mkashindwa kupata matokeo mkiwa nyumbani?
Leo uwanja ulikuwa na maji mengi, alafu watu wachezaji wanateleza, tofauti na mechi ya Monastir. Mechi iliyopita ya Monastir ilikuwa mvua kunyesha kama hivi, ilikuwa imenyesha imekata, alafu mechi ikawa inaendelea, lakini mvua ilikuwa inaendesha mara kwa mara, kwa hiyo maji yakawa yanachangia mpira ukawa utembei. Lakini mwambie Mwarabu haijaisha, haijaisha mpaka kieleweke. Nakwambiaje, sisi kombe tunalileta hapa.
Unadhani kwenye mechi ya marejeano kitu gani hasa, maeneo gani yaboreshe kwa mchezo ulivyotazama siku ya leo?
Sisi leo kweli pengo la Aucho kweli ilikuwepo eneo la kati, mpira pale kwa tumiliki sana mpira vizuri, lakini mechi inayofuata Mwalimu Nabi Profesa atafanya yake. Nashukuru hiyo.